Ni aje wasema kwa show trailer hapa haraka haraka. Trailer ndio hii hapa hivi. Sijui kama mnaiona.
Body to body nagusa
Hii ni itonga end dump. Unacheki inakaa hivyo. Hii ni aluminum.
kanoti body to body nagusa ni sare, ndiyo weakness kanoti kanare, body to body nagusa ni sare, ye ndiyo weakness kanoti kanare,
Nataka kuwalk around muione poa kabisa inakaaje. Tuangalie hivi, ndio trailer, cheki. Nikirudi nyuma muione. Poa. Unaona? Inaitwa East, ni aluminum. Tembea hivi mtaiona trailer inakaa hivyo sasa.
nagusa ni sare
Cheki.
ngori.
Brand new trailer hii. Inakaa hivyo, unaona East. Hii ni aluminum. Hii sasa ndio iko inavutanga ile iko inavuta trailer kama hii. Kitembea unaicheki. Taya moja imeinuka hapa kama ile trailer yetu ile. Ukiongeza weight. So hii ni aluminum hii. Capacity yake sijui ni ngapi. Alafu kama nyuma inakaa hivyo pia. Angalia nyuma. Chungulie vizuri kabisa nyuma. Cheki. Ndio trailer inakaa hivyo nyuma yake. Inaitwa East trailer. Aluminum box. Aluminum ni si chuma kabisa, ni hii hapa, sikia. Lightweight. Kama ndege. Taya ndio hizo. Cheki. Zinashow nyuma kabisa chini. Sijui kama inaingiana. Hii gimbal iko, hii kamera ni small kiasi lakini sawa tu. Si mzito. Taya mbele tuangalie capacity. Inabeba ngapi? Itakuwa wapi hiyo story? Hapa maybe. Hapana. Sioni hata by the way. Hapa alafu ije chini. Hii borongo hii. Kama unaweza iona ndio hiyo hapa hivyo. Na imeandikwa hapa chini, sijui kama tunaicheki poa. 66 capacity. Umeona? East. Dealership ndio hii. Itwa iState. Hapa ni body shop. Unaona body shop? Body shop ni mahali wanaduma repair. Unacheki? Truck zote hizo ma repair hizo, cheki. Truck kwa show. Ziko on sale. Ndai yangu ndio hiyo, sijui ndai. Iko na charger ndani, ikai poa, iko na charger. Tuna show ndai wasi utakuwa ndai vizuri hujaiona ndio hiyo basi. Natembea izunguke na gimbal. Ina run saa hii by the way, ina run. Ndai ndio hiyo basi. Sijaiona. Check. Na gimbal hapa kiasi natembea na show hii place juu ndio kamera iko stable bana ama vipi? So ndaka gimbal hapa alafu mnione sasa. Kuja hapa nigeuze flip screen. Na nicheki wase, ndio mimi basi. So hapa niko iState, nimekam kuangalia hizi matruck bana. Na matrailer pia uza hapa hivi. Ndio kitu poa ndio waonyesha kila kitu ya udu, tutaendelea kutembea ama vipi wase? Wazi wazi basi, poa poa. Baadaye basi ni Alberto hapa Maisha States. Kama mnaniona. Kuna baridi wase, kuna baridi. Na Fraser Moringa hapa hivi. Aha. Na charger hapa ndani by the way. Hii video ina come soon. Hii video hii ya charger ina come soon. Unaona? Hii video hii ina come soon hii. Unacheki hiyo? Charger ndio hiyo hapo. Video coming soon. Sawa sasa basi. Iko quick video kwa show iState Truck Center. Ndio hiyo basi. Inakaa hivyo. Truck State ndio hiyo. Sasa poa ndio nisichanganyikie. Kazi mingi hapa hivi. Ndio hiyo basi body shop. Poa poa sasa baadaye basi. Wazi wazi. Ndio truck nyingine hii inaitwa Kenworth. Nicheki. Kenworth ndio hiyo basi. Truck ndio hiyo tena watu wenye vile inakaa ndani. Sijui kama imefunguliwa. Inaweza kuwa Rims, ile kampuni za Kenworth hapa hivi. Iko open, imefungwa. Cheki mataa kwa zile mataa moja moja. Hizi ni mzongo super singles. Unaona? Super singles. Taya ni moja tu, si mbili. Moja thick. Unaona thick? Kwanza hii ni mpya bado hii. Hii ni ya snow hii. Cheki inakaa hivyo. Kuna ma air suspension, airbag, angalia, disc brakes. Hii ni truck ya nguvu ni kama yangu. Cheki, disc brakes ndio hizo. Sijui kama mnaona. Hizi ni ma disc brakes hapa. Fifth wheel ni sleeper hii, lakini imefungwa. Ma single dual hizo. Ile taya moja imeisha ni aje? Ingine ndio hii, ilikuwa fleet truck nafikiri. Wanatry kuziuza hapa. Ndio ingine tena hapa. Cheki. Kamera ina dead lakini msijali. Unaona hiyo? The same same. Kuna disc brakes hapo hivyo. Fifth wheel. Day cab ndio hiyo. Hii ni best yangu. Hai nyingine si hiyo.
Hiyo ni ya snow, hii ni ya snow ile. Una chumvi. Hii ndio mechanism ya chumvi. Hii machine hii inamwaga chumvi hapo, unacheki? Hapo hivyo. Alafu hii ni ile blade yake, blade ndio hiyo. Blade ndio hiyo basi. Truck ni mob hapa hivi. Zile ni brand new pia zile pale. Kuna dump truck hapa nimeona hapa hivi, sijui kama ita last that long. Ndio mimi kama nataka niona. Uniona? Gimbal. Aha. Takona hii dump truck haraka haraka before camera izimike. iState wanaiuza hii. Ndio hiyo Freightliner. Hii sasa unaona hii iko na taya mbili kubwa kubwa. Hizi ni poa sana by the way. Heavy duty hizo. Unaziona? Inaitwa SD 122 SD. Unaona? Iko ya nani hata sijui. Ndio hiyo inakaa hivyo. Cheki. Bwana isianguke. Freightliner kali sana hii. Ione bana. Quad. Tuko dealership. Hiyo lens yangu si wide sana lakini nda buy lens nyingine baadaye. Sasa ina invest tu pole pole. Ile brand new pale. Imesichapa video siku hizi bana. Kila mtu ana ndai yangu. Kuna billboard pale, truck stop, Freightliner ndio inaitwa hivyo Freightliner. Sasa tuishie home ama vipi wase? Tuishie home sasa. Sasa gimbal limeisha sasa. Baridi ni aje? Ah. Kuna baridi ni aje? Wase curious, mshoot video hapo basi. Unaona? Kuna kamera moja pale. Ingine ndio hiyo. Ingine kuko nyuma mahali. Sijui kama utaiona. Pale nyuma pale. Hivyo hivyo. Alafu tumalizie wapi? Turudi hivyo. Sasa sawa. Aya, tumeanza kurecord basi. Ingia ndani ya gari. Wewe nimeng'ara ni aje? Mashati official. Kamera ndio hii niko na record naye, ndio hii hapa inaitwa Sony ZV-E10. Nilibuy juu niambia oe na buy. So le oe nilibuy pia mimi nikaibuy Black Friday deal. Ilikuwa cheap sana hii. Hii kwanza nilibuy so 5. Kawaida huwa na 750. But 250 off. Hizi zimewaka, hizi zimewaka. Yaje wase, Alberto Maisha States. Sasa tumeingia round 2. Sijui kama ina record. Imenyamaza, sioni kitu yoyote huko nyuma. Acha nimeshow ina record bana. Before tuende. Msinichungulie bana. Ndio huko nyuma kuchunguza. Oh, ina record. Hata ina light bana. Hey. Nionyeshe bana, nionyeshe bana, nionyeshe light bana. Naingiaje hapa? Nimejifunga. Sawa, ina record. Nimeconfirm. Inajizima kabisa bana. Huwezi ona. Tuanze tena basi, tuanze tena. Hapo microphone ndio hizo. Clip ingine. Mabao lakini naenda mpaka home alafu ndakula. Aya, 1 2. Ni aje wase, Alberto Maisha States, nisha buy part, niko hapa iState. Narudi home sasa pole pole mdogo mdogo. Sasa ni 4:04. Giza inaingia 4:45, so labda by the time nafika home itakuwa giza by the way. Hii sijali sana, tatoboa tu. Truck mpya ndio ile pale, ningechukua hiyo truck mpya, Bay and Bay. Next time wase, next time dealership. Stop sign ndio hii. Ingia barua hapa hivi. Hapa ni inaitwa Inver Grove Heights. Nikamkuwa video moja hapa hivi mazee last year, ilikuwa last summer. Bahati mbaya nikadelete hiyo video mazee. Niniuma ni aje? Ilikuwa video poa sana by the way. Hizo happen, hizo happen. Hii ilikuwa yenyu kabisa, ilikuwa yangu, ilikuwa yenyu ya fireworks. Nilikuwa na the best seat in the nini, the best seat. Fika home nika transfer nikasahau nikadelete hiyo nini by mistake. Ah mazee niuma hiyo siku. Ku lose footage mpaka siku hizi mu record backup. Sitakagi mchezo. Hata live stream iko na backup by the way. So tuingie road sasa. Hope hizi zita last hizi makamera zimekuwa poa siku hizi by the way, ma drive by. Hii ni truck stop inaitwa Pilot. Ndasoma next time. Sasa ina record sasa tuko kwa road trip ama vipi? Road trip hatuwezi simama. Sasa ni kuja shati bana. Tutakuwa hapa tuko busy sasa, tuko job sasa ama vipi? Hii ni truck stop. Na kama baadaye labda kesho labda ile raundi tutaona tu. Muone sasa. So tuongee story kitu gani nyingine sasa? Kwa sawa story nyingine. Maswali mingi by the way. Uliza maswali usijali, uliza maswali. Kuuliza si ujinga bana. Tutafundishana hapa. Nawaambia hizi vitu. Mimi nataka kuwa prepare kwa wale watu wanakuja States, which I believe ni watu wengi. Sababu States haina watu by the way.
Hapa tuna watu wengi. Hata wakiongea wale watu wanaongea mbaya States ni wale Wangoso wanaogopa ukibring Waafrika wengi, Waafrika watakuwa wengi kuliko Wangoso. Umeona sasa? But hiyo ni idea yao, that's their fear. Wako na ile fear. Unwarranted fear. Lakini ukweli ni ile, the more people you have in a country, the more successful the country is. Hao wanaogopa ile mambo ya racism, wanataka tu wakuwe na ubaguzi. Hiyo ndio wanataka hivyo. So hii ni refinery by this. You can mshaona hizi video before refinery ndio ile pale hivyo mbele kama mnaiona. Giza imeanza kuingia kiasi, hata sijui, hata gari mwasha mataa. Lakini ndio hivyo mazee, kuna space hapa States. Space ni mingi bado. Hapa tujajaa bado, we have a lot of room to go. Unaona? Plenty of room for everybody. So mazee, kujeni hapa, kama mnakuja kujeni hapa. Kuja for opportunity. Sababu unajua mimi sijui, I don't have the statistics, siwezi assume. Kuna wasa wako na do, of course they don't need to come here, wako poa. Watu wengi wao kama mtu wa ECD kama mimi siku grow up nini. Mi budangu amego job maisha yake yote, alikuwa tu employee. Hajai do business, we never had extra income. Hata saa hii anatumia pension yake kuinvest, pension. Kuinvest kwa hizi ma business zingine. So ndio hiyo story bana. Siku ni za camera, kaa itawaka, haiwakangi kawaida. Imekataa. Betri imeisha. Betri imekuwa mzee by the way, nafikiri ndio hiyo story. So mazee, una come States, fikiria come States. Pata kamzungu kamekamuka hivyo missionary, pita na yeye. Pita na yeye. Unaona? Hii ni future yako unaangalia. Pita na yeye by the way. Usitupe mbao. Ni dem tu anataka tu chali. Kwanza wewe utakuwa exotic sababu wewe unafikiri mko chali mko Kenya, mimi nikienda kwa kina wife, kwa kina mama huko hivyo. Mwaga celebrity by the way. Wanishikashika nywele, wataka kuni hug, wataka kuni yani everybody wants my attention. Kwa nini? Mimi ndio niko different. I'm different from everybody. Unaelewa sasa? I'm a little bit different. So wapatie attention. Eh? Katia dem missionary amekuja. Atakumbuka, hawezi kusahau kwa sababu pia yako outside their country. Looking from the outside in. Ata appreciate US more. Sema, kumbe kuna machali hapa. I didn't know that. Kuna wanaume hapa bana wengi sana. Ah! Na mimi nasumbuka sumbuka pale America na watu waniangalie. Ndio hivyo bana. Msiogope mazee, msiogope Wangoso. Wangoso kwanza, ukipenda amekupenda bana. Ni kama tu mademu wa kawaida. Alafu zuri yao hawana maringo mingi. Ndio unajua wewe ni nini? Wewe ni unique. Hata mademu. Mimi okay, hii channel ina machali wengi. Hata mademu ukiona chali amekaa mchali, ende uongee na yeye, mpatie attention. Dem kwanza ni rahisi, mpikie chakula, mletee, make her feel comfortable kwa country yako. Hawezi kusahau hata kama kuchukua kurudia. Umeona sasa hiyo? Blended family. Hivyo hivyo. Mimi nimeoa wife yangu ni Mgoso. So I know what I'm saying. Unacheki? Nikiambia wife ati kosana ataishia, nasema mimi naishia wapi? Mimi namalizana na wewe maisha. Kuna mahali unaenda? Hiyo semanga hivyo by the way. Sijui kama ni hiyo semanga hivyo kuna mahali anaenda. Lakini ni dem, unajua usema madem they don't love unconditionally. Madem all love conditionally. Ndio biologically wako hivyo. Any as long as you provide for her she will stay. If you don't provide for her she'll leave. Sababu unajua hao si nini, they don't know how to fend for themselves. Si kwa ubaya, kama wewe mtu unaona kama unaongea vibaya, si kwa ubaya. Ukichukua dem ako 14, chali yako 14, wapigane, chali atamshinda. Umeona sasa? So madem au feel secure kuwa na chali, wanajua before msanii chape mimi anapiga chali yangu. Unaona sasa hiyo? Hiyo ndio story, they need protection. They need to be cared of. Mimi naongea from a point of view kama I'm a dad and I have daughters. Hiyo ndio experience yangu. Mtoto wangu hajaolewa bado. My oldest iko 13. My youngest iko almost 4 months old. So niko mbali sana bado. But still, I get the sense. Machali na madem tuko tofauti kidogo. Umeona sasa? Barabara ni safi kama kawaida, wase waangalia barabara ni safi, ndio hii. Ni clean. How clean? Hii ni state property. So waste for state property utakuwa na noma mob sana. You don't want to get into this kind of trouble. Itakusumbua kichwa by the way. Sasa hii ni imagine ni 4 na giza itaanza kuingia soon. Hiyo ndio ubaya ya winter. Siku inakuwa fupi fupi ni aje? Short days bana. Inauma lakini what do you do, man? What do you do? There's nothing you can do. Like a very short day. Acha niangalie kamera kama iko poa. Hii ya road kwanza hii. Hii ndio napenda kuona at least. Half of it na road ni poa hiyo. Kwa moja kuna drive mazee kama ikiangalia juu.
Nisikia baadaye sema, "Oh man." Sema lakini nikashafanyia video yani nikasema acha tu ni share. Labda kuna msata appreciate. Umeona sasa? Somebody else will appreciate it. Si mimi though. Ndio story sasa. Ah, kuna inaitwa Inver Grove. Hapa ni wapi? Hapa ni Mendota, Mendota Heights. Mendota Heights. Ni jina ya Native American pia. Most of these places ni zao, by the way. Hao ndio original. Dakota tribe. Dakota. Au sema hivyo by the way, Dakota, Dakota. Kama Waafrika. Wanaongea hivyo kama Waafrika, Dakota. Si Dakota, Dakota ni ile hii accent yetu hii ya kudanganya danganya hapa. But then lazima ulearn accent kiasi, itakusaidia. Mimi nijifunza kama mjui, nijifunza Kingoso. Sijui Kingoso poa, but najua ile kuongea hizo accent, najua kidogo. I know muongea enough to be understood. Hiyo ndio unafaa ku aim na hiyo. Say enough things to be understood. Ina make sense wase? Just talk enough to be understood. Ni muhimu sana hiyo. You want to be understood by the person you're talking to. Very, very important. Kamera yangu imekufa, nataka kwenda kwa Jojo, haki ya nani? Siendi home kwanza, nimekumbuka. Pitia Jojo. Leo ni lini? Leo ni second. Oh boy, oh boy. Ndabuy wapi charger? Charge hii camera bana. Bakisha betri moja. Ama tupite tutafute charger. Pitia kwa Jojo wako na December 2nd. Ni leo, ausikii? Ni leo. One year anniversary ya Tamu Grill. Ah. Tapitia huko bana, tapitia huko. Hata tuendi home saa hii, tuenda Tamu Grill basi. Ama vipi wase? Change mind. Musemaga hivyo. Every time nasahau camera, I'll regret it. I will totally regret it. Sababu sahii kitu imetokea kamera na mimi sina kamera. Ama natumia tu phone, ama na live stream. Hata ni ya phone sina, haki ya nani? What's wrong with me? Na phone gani hapa? Cheki. Nothing. Terrible. Unaona? Hapa itwaje hapa? Nimesahau jina. Hapa ni, hata nimesahau jina. Dodd Road. Hapa ni Inver Grove Heights. Kitu kaa hiyo. Sijui ni wapi hapa. Nimesahau jina though. Kitu kaa hiyo. Tukaenda kwa Jojo bana, Jojo. Ako na one year anniversary. Nitumia message na nimesahau kabisa. Twende, twende basi, twende wase. Itakuwa tu drive time by the way story. Nimevaa official leo kiasi. Si vile, sina tie. Shati tu, shati shati. Sipendangi kuvaa hivi nikam kwa video by the way. Nakaa too official. Mimi ni truck driver bana. Shati ni ya siku ingine. Ilibidi nivae hivi leo. Sasa tunaingia Minneapolis mdogo mdogo. Napeleka all the way mpaka kamera ikatike. Nimecharge kidogo, sijui ita last for how long. Oh, ama natumia GoPro moja. But GoPro sipo, na GoPro nimesahau hata hiyo story. Na GoPro. Natumia GoPro by the way. Poleni. Mi prefer kutumia kamera ile ya sensor kubwa. Itakuwa poa hivyo. GoPro ni small sana. Ona hiyo story. Sema hizi story, story, story. Man Cave imekuwa 2 hours leo. Ilikuwa live stream. Nimeirecord pia. So ile version ya live stream si poa sana. Ni 720. Mu record 4K. So 420, sijui ni 4 something. Inakuwa nini? 460, 720, 1080. Hiyo next ni gani? Hiyo next ya 10 ni nini? 20 something, 21 something. 2160 ndio 4K. 4 times bigger. Na post hiyo video sahi sahi nifika home. Najua ishamaliza by now. Niliacha kiendelea asubuhi before nitoke. Ni miss na watoi baadaye, kuna activities zao pia leo. Watu wana activity mob siku hizi bana. Ni underestimate hiyo story. Unajua nikianza video, nikianza channel ilikuwa na watoi wawili. So ilikuwa easier. Akienda wife anaenda na mmoja, so huyu mwingine ameingia first grade, mwingine ako third grade. So activities zao zimezidi kwa sababu now they are doing more, ni kama si adult things. Yani kama mmoja ako basketball, mwingine ako sijui soccer, yani football, soccer. So activities zao zimezidi. Unaona sasa. So sasa nakudu video, nikae chini. I think na invest, what I'll do, ndanunua laptop. Mupenda kutumia Windows nikiedit. Nanunua laptop ya Windows. Alafu niko nikiedit naye. Just like kama sasa nimekaa tu na nimekaa tu. Niambia wife, "I need to go buy this part before they close." They close at 4:30.
Just go, just go get it, just go get it. Kaambia okay sawa, nimebuy. Si express sana by the way, kama $67. Nilivunja jana by the way job. Narudi job Monday, so nafaa ni work na video za next week zote nimalizane nazo ndio nisikwame. At least mko na video at least. Mu prefer kupost kama 3 videos during the week ama hata daily. Ubaya kama nimechoka ni ngumu kuedit. Labda naweza kuedit alafu niwache tu ile the final part. Umeona sasa? The last stage ya kuedit itakuwa poa hivyo. Ndio show poa kabisa. Natumia GoPro bana. Umeona hiyo sitatoboa. Na hii giza GoPro itafanya job kweli? Hata sijabuy ile kamera mliniambia ni buy, inaitwaje? Action 4. DJI Action 4. Nafaa kubuy hiyo kamera pia. Wasee mazee mmenishika siku hizi ni aje? Hata siwezi drive gari in peace. Lazima musikiza ngoma by the way. Mbona nasikiza tu ngoma na enjoy. But nimesema niko naongea na nyinyi. So that's what we'll do. At your service, whatever you want. At least mnaona, si mnaona vitu? Yaani naongea alafu mnaona hiyo view pia inasaidia. Hii ni highway 55. Hii highway inaenda mpaka home straight by the way. Ndio inapitia through downtown. So labda naenda hiyo version ya downtown nimalizane nayo yote. Mtaiona poa. Hapa na cross Minnesota River. Minnesota River. Ina come up. Airport ndio hiyo. Kuna airport karibu. Hizo ma lights ni ma airport. Kama unaona hizo ma lights, hapo ni airport. Ile international airport, Minneapolis St. Paul. Mkaamuka hivi States mka Minnesota nataka mkachukua hapo kwa airport. Ama vipi wase? I'll come get you. Huh? So hiyo ndio hiyo side nimesema hivyo Minneapolis. Sasa nika side ndio nimesema poa. Na nikam fly drone hapa, sijui kama niko allowed. St. Paul ndio ile pale, Minneapolis ndio hii. Hii ndio kana view poa hapa hivi. Kesho asubuhi, kesho natafuta hii jaro kesho asubuhi. Kama tuwaonyeshe. Wacha niwaonyeshe. Hiyo ni nini hiyo? Hiyo ni tag ya huku US. Wacha niwaonyeshe. Unaona hapa hivi St. Paul. Highway 5 St. Paul exit 20 miles ndio hiyo sasa. Hapa ni airport. Hii ni bridge by the way, tunavuka bridge. Inaitwa Minnesota River. Inaanzia mahali. Hii inafit kwa Mississippi by the way. It's one of the Mississippi tributaries au ita hivyo. Kienda hiyo barabara hiyo West MSP Minneapolis St. Paul Airport. Bloomington Road. Mimi nakaa 55 hapa hivi. Tuna kwa Jojos. Sasa ya Jojo bana kabisa. Sijui kama nina charger, ita charge kweli ingine hata sijui. GoPro ita charge kweli kitu kweli? Kamera. Inaweza? Sasa ni plug in saa hii just in case. Msinistaki bana, mseme mimi na plug in tu haraka haraka kama ndio at least tuka pale kime charge kidogo tufanye video zingine ama vipi wase? Ndio itaingiana. Hii gimbal mpya ni carbon fiber. Hapo hiyo charger battery. Ingiana. Nakataa. Tuende hapa hivi downtown ndio muone poa. Ama hata sijui. Tuende hapa ama shaenda already. Shaenda wasi. Ina charge? Ah, wasi wasi. Sasa niongeze juice kidogo basi. Na charge hebu make sure ina charge ndio hiyo basi. Poa. Ingia Minneapolis, nako Jojo, Tamu Grill headquarters. Hapa kuna malights mob but ni sawa. Tupitie hii route pia. Hii ni 55 inaenda mpaka home. Minnesota 55. Kuna hizo madisho za Jojo bana. Hapa ni VA. VA ni Veterinary Administration. VA maanisha nini? Anything VA ni nini? Veterinary Homes Minneapolis. Hapa ni wale wase wa war, yaani watu wa military. Ukishazeeka unakam hapa hivi kuna facility yao. Wana vitu zao pia. Wase wengi do manursing hapa, waga manurse kwa hiyo VA, Veterinary Homes. Unaona sasa inakuwa easier juu una take care of military. Wako na benefits zao, wako na hiyo trust fund na kila kitu inawafeed ile mapension na kila kitu. Kama kuingia military sawa. Naanza hiyo story leo. Nini poa kuingia military, kuingia chuo ama kudo trucking? Kama wewe ni young, ingia military. But kuingia military, ingia uende kufanya, enda usome kama uko military. Utakuwa chief general something say. Trucking ni ya watu kama sisi watu hawajasoma bana. Ya watu wa biashara, wale watu plan A haiku make sense, ukachukua plan B. So our plan B ndio plan A. Soma bana, soma, enda chuo usome 4 years. If you're young, just go to school and study. Utakuwa na easier job. You'll still be rich. Ile tu chukua hii financial advice. Pata time ya kusoma. Hata mimi I'm trying to buy my time back. I would love to work in an office nipate six figures.
That will be the best day of my life. Lakini sasa hivi mimi nishaanza business, unajua nilichelewa kidogo. Nikam States kama nishakuwa mzee kidogo. I wasn't that old, but na watu wote kwenye maji kidogo. Sasa chukua moja. Nikam kama nimezeeka kidogo, nimeshakuwa mzee mzee kiasi, so hiyo ndio story yangu. Nyinyi wengine nyinyi mko vijana chipukizi bana. Hii ni tunnel by the way, si tunnel bigi sana. Kiasi tu. But lights ziko on. Tunaenda mpaka Minneapolis kwa Jojo. Taratibu pole pole. Ningeenda maraundi leo lakini sidhani kama ndatoboa. Kamera haiwezi last that long. Nikataka kubring hizi makamera kubwa nikaona haziwezi work. Maybe ni ubaya GoPro ina overheat. I think kuna solution. Kuna solution. I don't know it yet, but I figure out. Juu imekuwa thing sasa, hii kurecord kwa gari imekuwa thing. So nda try kuinvest. Most of problem, that's what I do. Oh, I'm too close. Hii gari yoga hivyo ina complain. Kuna ile sensor, ukikaribia gari sana inasema, "Hey, you're about to get an accident. Back off, back off." Sema nafanyia car review. Ndio nje kuna baridi. That's why. Ngoja mpaka summer. Ama nikipata mahali indoors nafanyia car review. Ama nani nichukue gari nyingine mpya kuliko hii. Hii ni 2019 Q7. Naona gari si watu wanasema magari ya wadosi. Mimi sijui na mujiona I see myself pretty average every day. Nyinyi mna labda mnaniona different. I just see myself as me. Nawaambia tu vitu mtadua alafu mtakuwa na do. Which will be awesome because we'll be a bunch of rich friends. Tukienda Barbados tuna take over. Imagine wase wangu wote yani. Unaona? Kina Vini, kina Josh, kuna wase wengi sana by the way. Hata sikasirikia watu. Mtu yoyote umeniandikia message nimesave jina yako. Niandikie jina mbili by the way. Nyinyi ni mabest yangu bana. Kwani nini kwani? Phone book bana ama vipi? Na phone book hapo hivyo. Hata tuma picha, msema tuma picha pia ndio ni save picha yako hapo nikujue ile tunajuana. Tukimeet kwa streets Nairobi msishangae. Nikam Kenya star announce, mi si celebrity, I'm just some ordinary guy. Nataka labda niingie tu back door ya ndege ya kawaida. Unaona sasa? I'm not a celebrity. Lakini msiuane juu ya mahasira. Nasikia sasa maziwa na uana na threaten. Maze ni hii ni story ya nini? Hii ni story ya ni mtandao, ni news. Unajua kama wewe ni msanii, good news na bad news yote ni news. It's a good thing. Kama ni msanii sababu inakupatia attention. News sells. Unajua inaitwa news business, ina sell. Angalia building, hii building ni storage unit hii. This is what I want to build, storage unit kama hii. Ina magarage, magari. I love this man, self storage. I love it. Sasa kama sasa news ya hii, kwanza hii ni indoor. Ah, man. Love it. Sitaki kudeal na watu by the way. Wacha niwaambie kitu moja by the way wase. The best business to have ni business ile I involve binadamu directly. Wachana mahoteli, ma services, wachana hiyo. Kuwa na kitu kama storage ile, yani self service. Juu unajua ina eliminate history ya kudeal, kwa sababu unajua kuna ile human rights. Kama sasa truck parking, truck parking ni truck ina park. Si binadamu anaishi huko. So hakuna story ya plumbing, sijui roofing, sijui electricity, maybe electricity maybe. But I involve watu sana. Ina make hiyo sense sasa, I involve watu sana. Hizo ni business poa by the way. Zile hazina ziko yani ziko somewhat off. Yani haina liability mingi sana. Una deal na you don't deal with the human beings. Una deal na, unaelewa? Not necessarily human beings. You can record. Kuna giza ni aje, zimeanza kulemewa. Tunakaribia Minneapolis though. Ifika Jojo ndazima tu alafu tutabaidisha alafu tuendelee. So ni hivyo bana, unaangalia kama vitu zile zina deal na anything na deal na binadamu is not the best business because you have to be careful, you have to take care of people. Ina make sense? Lakini anything that deals with automated kama car wash, una swipe card, unaosha, inaosha automatic, hizo ni poa juu ni machine. Less human interaction, more money, less liability. Umeona sasa? Self service, hizo ndio the best businesses. Focus na business ya best self service. Nimesikia sijui ni aitwa KRG akiongea leo. Ni KRG ama KRG? Ule sijui akasema sijui anangojea Kibe airport. Akona gari poa, akona Range Rover bana. Hiyo Range Rover ni ile mpya kabisa. Nishaiona. Sijai drive bado, ndai drive maybe next summer. Nishaiona though. I was thinking about it. Vile tu mimi kubuy Range Rover si ideal kwangu. I still see myself as really broke and poor. Naweza afford lakini si priority. Sinaelewa si priority. Range Rover ni kama BMW. Actually, Range Rover is owned by BMW.
Anyway, KRG alisema hivi ati watu kwa America credit is available all the time. Ah, hiyo ni uongo, si kweli, ni uongo. Ya ana generalize. Nadhani by range leo ndapewa credit, ndio range ndio. Si kila mtu anapewa credit. Wanaangalianga bank statement pia. They look at that pia. Ni vile Kenya population ya watu wadosi ni minority. Watu maskini ni wengi. That's why loans ziko available. But people can change that. Unaona? You can change that. Unaweza uplift. I wish ningekuwa president for 15 years hivi Kenya. Naweza flip everything around. Hata si mimi, mimi na watu kadhaa wako na mindset kama yangu. Hata mtu mmoja hawezi solve your problem. Lazima mshikane kama 3 terms hivi president. Mtabadilisha kila kitu. Na msipublicize kwa international nini, msipublicize, mwanze tu internally. Mwanze kubuild vitu internally, financing kila kitu, banking, itakuwa poa sana by the way. You don't have to advertise the things you're doing. Iko na hiyo, na hiyo si ati ni president peke yake, ni president na watu wote wa nini, wabunge wote, wabunge wakae chini waseme wa create ka forum hivi kwa zile meetings zao. Kina nani, kina ito nani, Jalas. Jalas ndio kijana wa create concrete ile future, ile Kenya in the future 2030 vision. Watu uki uplift livelihood ya watu, pesa itaingia. People don't mind paying taxes when they're making good money. Everybody's driving. Sababu kama the more money people make, the more cars you'll need, so everybody will be driving. The more better houses. Unaona inaenda hivyo, unaona ile ina raise hivyo. So ni ile the only bureaucracy that has the means to do that ni serikali. That's where they can chip in. Wasaidie kama wa create ile wale raise hiyo level ya nini? Level ya itwaje? Level ya bro ya saa moja naimba hivyo. Sasa nimekoma kwa hiyo remix level. Sasa hata sijui nasema nini bana. Kuna yani wale hiyo raise hiyo level ya wananchi, ile citizens. The more money the citizens have, the more they'll spend. The more they'll spend, life inaanza kuinuka tu juu kwa kila mtu hivyo pole pole. Inainuka tu juu. Umeona sasa hivyo? Mnakuwa tu wadosi. Unaona vile Dubai imeinvest kwa nchi yao. Dubai has less people but they have more property, real estate. So people are attracted to they are moving to Dubai. Umeona sasa? Hata mimi kuna opportunity nizaenda Dubai by the way. Ni vile I don't know, career yangu ni truck driving. Unless niko na kitu, niko businessman, ndanunua nyumba Dubai. Iko warm, I'll go there. No. Sababu hiyo ni connection hiyo. Kuna hiyo round table ya watu wa Dubai mazee ni ya nguvu bana. Huh? This is jokes, big deal. Ndio Minneapolis, sijui kama giza inaingia, acha niangalie GoPro yangu inalemewa hapa kama itarekodi hiyo. The city of Minneapolis, the city itwangaje? Minneapolis itwangaje? Nimesahau hiyo slogan yake. Minnesota in 10,000 lakes. City of Lakes, City of Lakes, kitu kama hiyo. City of Lakes. Minneapolis. Giza inaingia, GoPro bado inaona, I hope so. Ile ya nyuma hata sijui kama inaona kitu yoyote saa hii. Ishakatika. Sasa nikajua story tu hapa hivi. Hata niongeze maji ingine, hii maji imeisha, tutupe hiyo. To replace. Mtu na maji kila saa na stock maji kwa gari. Check sana ya camera. Hapa na rumble tu saa hii, hata sijui nasema nini. Lakini enjoy view. Si lazima munione bana. Angalieni view. Hii nawafanyia juu ya view. Hii by the way ni idea ya mtu by the way. Hii ni suggestion. Anajijua. Aliniambia tu mazee hizo makara hizo mazee zinabamba sana. Akasema sawa, I don't mind. Mimi nawapatia video bana. I'm making any video. Anything you want man, nawapatia at your service. Nataka video hii nafanya hiyo video immediately. Unaona, sipotezi wakati bana. Naingia Cedar Avenue, hiyo ndio naingia huko hivyo. Acha nione kamera zinaduaje. Hata ziko connected. Oh, 25%. Tutafika kwa Jojo, tutafika. Sasa hii giza imeanza kuingia. Sasa hii ni 4:30 PM. Imagine 4:30 PM. Camera 2. Camera 3 I communicate. Sijui mbona si communicate. Anyway. Ndio hiyo basi. Tuna gora gora hapa. Oh, acha ni turn signal. Naingia Cedar Avenue. Hapo ndio Jojo yuko Cedar. Hapa ni Minneapolis kabisa already. Hapa ni 26th, ni East 26th Street. Niongeze heat kidogo, naanza kufreeze maburingo bana. Temperature ni ngapi? Acha niwaambie. Hii simu ya Kenya hii niwaambie temperature ni ngapi hapa sasa hii. Temperature ni 1 degree. 1. Emwe, kemwe, 1 degree. Check. Sijui kama mnaona 1 degree sasa hii temperature.
Hii ndio tunadeal naye saa hii. Gari imezimika. I'm a truck driver in Kenya. Nasema Q&A. How can I come to the US? Si kama truck driver, toa hiyo truck driver. Come to the US kama huu nani, hata nimtaje jina, aitwa nani? Huu ni Frank Goodman. He's a very good man. Gilbert Githuo, hizo kwa dentist appointment. Oh, hiyo ni story nyingine hiyo. Kuja focus, wachana job yako. Your job won't bring you here. Naona. Hiyo ni kama CV. Patia wase resume. Give us your resume. Skills. Skills zako ziwezi kuleta hapa anyway, sababu we have truck drivers here. Unaona sasa? Unless uingie military, kitu different. So military ni different. Not everybody wants to join the military. Wewe do whatever you can to get yourself here. You're behind. Get your behind here. That's all you gotta do. If you get your behind here, everything will be cool. If you don't, then it's your problem. See job, yani nobody will hire you. I think nikikuja hapa hivi, nikuja hapa 2008. I think before ile mambo ya bomb blast 2001 ma 99, somebody aweza kubring kutoka Kenya kama na job. Lakini hiyo iliisha juu siku hizi kuna hiyo level ya security. They have to do a background check wajue. So for the security, yani hiyo bomb blast iliharibia vitu mob sana by the way. Ilifunga vitu mob sana. Kitambo was easier to come here, but tangu bomb blast, haki ya nani? Iliharibia vitu mob sana by the way. So siku hizi ni kuna proper way imekuwa tougher because they have to vet you. They have to vet you kabisa, make sure uko poa. Wasona sasa kuwasha taa bana, na giza imeingia. Sijui kwa nini. Tena niingie na hii gari itakacha. Twende. Hii gari ni V6. V6 alafu iko na waitangaje story. Iko na itwaje kitu? Supercharger. Supercharger V6. So ni slightly more powerful than kitu ingine. Supercharger. Kuna pesa nataka kuingia hapa, sijui niingie ama niende Tamu Grill. Nachanganyikiwa sasa. Niko nawapeleka Tamu, tuende tu Tamu Grill basi. Tuende, how many minutes camera ziko aje? Za survive 30 minutes. Mtoka mnakula ma half an hour drive saa hii mazee. Hamna bahati. Lakini giza inaingia. Sijabeba kamera leo. Nilijua the one day nasahau kamera. Kuna boy wangu anakam kwa hao leo jioni. So ambazo sitaki kuzibeba alafu ndio azione. Leo sina job, hii weekend sina job kabisa. Leo niko free kabisa. Next weekend haki ya nani? Oh. Nitakuwa na shughuli kibao next weekend. Kibao shughuli. Ah, ningeenda hivi. Hata sikufikiria hivyo. Juu hapa ni Cedar, ningeenda hivi. Ah, sikuthink hivyo by the way. Niko line mbaya, ningeenda hivi. Hapa ndio kwenda Kajojo poa kabisa. Franklin alafu nipande hivyo juu. Ah, sawa, tutatoboa tu, tuende tu. Ama ni kaorosho hapa hivi. Ah, tuende tu mwende hiyo, si tuende tu Cedar by the way. Hiyo rosho hii ndio poa kabisa, tunaingia poa kabisa. Lakini sawa tu. Please hata kama kama hapa hivi saa hii. Lakini kuna nyinyi leo, so hiyo ta skip leo. Drive time ama vipi? You want drive time? Hizi mtaziona next week by the way. Ndazi edit ni zikuwe ready. Mkama ziona next week pole pole. The best way kuwasha city ama nini? So na giza inaingia, cheki Minneapolis mataa zishawashwa already. Na kuingia kam kwa hii place hapa saa hii. Naweza kam saa hii. Acha niwashukue kwa Jojo alafu tukate video, alafu nda sneak in hapa, alafu niingie kwa Jojo tena. Ama walifunga. Lakini imefungwa ama iko open hata sijui. Tutaona tu bwana, tutaona. Ndio Cedar. Ibra leo, Ibra alikuwa hapa. Ile video ya Ibra, ndio ile apartment ile asema ghetto ndio hii hapa. Sijui kama mnaiona. Ndio ghetto. Unaona hiyo building kubwa hiyo? Hiyo ni government building. Hiyo kubwa kabisa hiyo. Government building ndio hiyo. Hapa ni Fanaka wimba, cheki. Cedar Cultural Center ndio hii hapa hivi. Na come up tu. Wasomali wako hapa kibao. Naenda 4th Street, si 6th Street, 4th Street. Tuone kama Minneapolis Dance Party iko hapa hivi. Nataka kuangalia. Giza inaingia saa hiyo sikii. Unaona vile mataa zimewaka. Tuko downtown hapa. The Cedar iko wapi? Sema hiyo story ya Cedar. Kamera imededi. Kamera moja imededi. Sema nini hapa? Inasema holiday, barefoot Asi leo, siku ingine. Minneapolis Afrobeat Dance Party coming up soon. Naingia Riverside, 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 Riverside. Okay. Giza imeingia ni aje? Tuende kwa Georges, Jojo. Chef Georges. Kanda pata parking. Wako nje ama wako ndani? Wako ndani labda, most likely. Kwa Jojo ndio hapa hivi. Kama za park gari hapa poa, kama siwezi bahati mbaya. Tuingie hapa ndani. Gari inafaa kujipark hapa. Inafaa kujipark tu yani. Mimi natumia makamera though. Natumia makamera. Ani imeingia vibaya kama fala hapa. Kamera moja imedai. Kama mnanisikia ninamaliza video. Fanaka ndio huyu. Fanaka Nation. Anioni. Labda ana story leo. Hii ime overheat, najua ni overheat. Si ati imeisha, ni overheat tu by the way. Sawa basi, sawa sawa. Malizia hapo wase. Kamera imezimika bana, sijui kama tutagatia audio. So mazee, tumalizie video hapa. Tushafika. Poa poa. Wazi wazi. Ndio hiyo basi wase. Wazi wazi.
Kanoti, kanare, body to body, nagusa, ni sare.
Baadaye. Baadaye, baadaye, baadaye. Tuzime ile ya mwisho. Hii bado imewaka.
Ngori.